Hatua za kuchukua unapokuwa umechoka au umekata tamaa. Jambo la kwanza, hatua unayopaswa kuchukua ni kuomba toba dhidi ya mlango uliofunguka hata ukapelekea hali hiyo ya kuchoka. Ni kuomba toba dhidi ya mlango uliofunguka hata ukapelekea hali ya kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unaloliona duniani lina mlango. Kama una wazo kuanguka, maanake kuna mlango. Yaani ukishaingia una limeingia wazo, bora niache wokovu, jue kuna mlango. Ukiona limeingia wazo, nataka niokoke, kuna mlango. Ukiona limeingia wazo, hiki kinasumbua, kuna mlango. Kila jambo lina nini? Biblia inasema tazama nabisha hodi, mtu akifungua nitaingia ndani yake. Kwa hiyo wazo la kuokoka ni mlango wa wewe kumruhusu Mungu kuingia ndani yako. Kwa hiyo wewe kuna mlango ulifungua, huo mlango ndio mruhusu adui akuletee kitu kinaitwa nini? Kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29.
Anasema, basi sasa Bwana yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Amen.
Mitume walipokuwa wamehubiri injili, wakakamatwa wakatupwa gerezani. Na walipotupwa gerezani, kesho yake wakatolewa gerezani wakapelekwa ili wahukumiwe. Wakawatiisha ya kwamba msihubiri tena hili neno la Kristo kuanzia leo. Biblia inasema walipowatiisha yale maneno, wakarudi kwa Mungu. Wakasema, Mungu tunaomba utusaidie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri. Yaangalie haya matisho. Mlango wa wao kuacha injili ungetokana na nini? Matisho. Kama walisingeondoa matisho, wale walikuwa wameshapigwa kiroho. Matisho yalipowavamia wasihubiri injili tena, Biblia inasema wakarudi kwa Mungu aliye hai, wakamwambia Bwana, yatazame matisho. Oh, sijui kama ninaongea na mtu hapa. Bwana iangalie matisho haya, Bwana iangalie madeni haya, Bwana iangalie ndoa hii, maana inanisumbua Bwana. Ukalitazame teso langu na ukasimame Mungu pate kunitetea. Biblia inasema walipokuwa wakiomba, nguvu za Mungu zikashuka, zinakuja kuondoa nini? Mlango uitwao matisho, ili wabaki na ujasiri kwa neno la Bwana. Maana wasipoondoa mlango, maana wasipofunga mlango uitwao matisho, hawawezi kuhubiri injili ya Bwana. Wakafunga mlango kwa maombi, na walipokuwa wakiomba, mbingu zikatikisika, nchi ikatikisika, wakajazwa upako, wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Nguvu kwa nini ilishuka? Ulishuka upako kuwarejesha kwenye nafasi, maana walitoka kwenye nafasi kwa ajili ya matisho. Si kama unaelewa? Matisho yaliwatoa kwenye nafasi, walishaanza kufedheka. Kama kufedheka, kulikuwa na haja gani kwenda kwenye maombi kwa jambo hilo? Maana ukiona mtu kuna jambo analia naomboleza, limemuumiza. Si kama naongea na mtu, liliwajeruhi. Biblia iandika mambo yote, liliwaumiza, liliwafedhesha, maana walipigwa marufuku kuhubiri kwa hilo jina. Wanapata wapi ujasiri wa kuendelea? Wanapata wapi nguvu za kuendelea? Wanapata wapi uwezo wa kusimama? Wanarudi kwa Bwana. Oh, Bwana angalia matisho, Bwana liangalie hili jaribu, Bwana uangalie huu mlango upate kunitetea, nipate kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Shida tunalalamika, shida tunaanza kuwasema watu. Hawakusema Mungu sijui ufanye nini. Mungu iangalie matisho.
Huu mlango umepiga nafsi zetu ndani, hili jambo limepiga mioyo yetu ndani. Mungu usipoingilia kati. Oh, ninajaribu kukufundisha hatua za kuchukua unapochoka, unapopoteza tumaini, unapokata tamaa. Renda kwa Bwana aliye hai, mwambie Mungu, liangalie jambo hili, nimetembea nalo kwa muda mrefu. Mungu, liangalie jambo hili, limenichosha kwa muda mrefu. Najua kuna mambo mengi unapitia, hata hao walipitia, wameitwa, wametishwa. Hujasoma Biblia inasema wakatishwa, nao wakasema basi sasa Bwana yaangalie matisho yao. Tunaenda pamoja kanisa? Ule mstari wa 21 inasema nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungulia wasione njia ya kuadhibu. Wakawatisha. Na hawa wanapoomba ule mstari wa 29 wanasema basi sasa Bwana yaangalie matisho yao. Haleluya, mtu wa Mungu. Hatua za kuchukua unapokuwa umechoka ni kwenda kufunga mlango uliokuchosha. Biblia inasema wakamlilia Mungu. Naamini zile nguvu zilishuka kufunga mlango wa matisho. Na leo utaomba kufunga mlango wa matisho kwenye jambo lako, kufunga mlango wa hofu kwenye jambo lako, kufunga mlango wa mashaka kwenye jambo lako, kufunga mlango wa huzuni kwenye jambo lako. Bwana hajachelewa kwako, hajachelewa, uko muujiza unakuja. Usiseme Bwana nakawia, mwambie Bwana huo mlango wa kuchoka ninafunga, maana najua ninaenda kuinuka kwa jina la Yesu ali hai. Jambo la pili, omba Mungu akupe chakula kipya kitakachokupa nguvu mpya. Kwa sababu umechoka, huna nguvu, umekuwa dhaifu. Omba Mungu akupe chakula kipya kitakachokupa nguvu mpya na uwezo mpya. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 5. Soma hapo mtumishi wa Mungu.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Amina.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waliokombolewa, Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe nguvu, akupe chakula kitakachokupa nguvu mpya. Huyu mtu alipokuwa amechoka aliua watu 400 au watu 850 manabii. Biblia inasema akawa siku moja ametoka kuua, kesho yake analetewa taarifa za Yezebeli kwamba kesho panapo majira kama haya na wewe utafanyiwa kama miongoni mwa hao manabii uliofanya nini, uliowaua. Biblia inasema nabii Eliya akakimbia kwa Yezebeli. Nisikilize mtu wa Mungu, ujumbe huu ni mrefu sana. Kwa nini Eliya anakimbia wakati ameua manabii 850? Biblia inajaribu kueleza, inaonyesha kabisa huyu Eliya aliua, alikata matawi, mzizi ulibaki. Mzizi ulikuwa na nguvu na utiso kuliko matawi, lakini alipokuwa amekata matawi alijua nimemaliza kisiki kizima. Wakati amemaliza hakuhitaji chakula kipya kwamba nimemaliza nguvu jana. Watu wengi wakishinda vita ndio saa huwa wanashindwa vita. Watu wengi wakitoka kushinda vita huwa ndio saa yao ya kushindwa vita. Biblia inasema huyu alipopiga wale manabii amewaangamiza, amewakata kichwa. Baada ya ile sadaka kwa wasomaji wa Biblia, amefika nyumbani analetewa taarifa ya Yezebeli baada ya kupata taarifa kwa Ahabu mume wake. Yezebeli anatuma anaambia, kesho wewe nabii kichwa chako kinakatwa. Akiangalia sauti ya Yezebeli ilikuwa na nguvu kuliko sauti ya manabii 850. Eliya anakimbia ajiokoe roho yake.
Akatembea mwendo yapata siku moja kuelekea ndani porini. Akafika kwenye mti wa mletemu, akajilaza. Amechoka, amepigana vita, ameua watu, akajua amemaliza. Umeomba, umejua umemaliza, ghafla unakuta kisiki kimeamka, ugonjwa umezidi kuliko jana, tatizo limezidi kuliko jana. Mume wako ndo amelala nje kabisa, hajarudi tena nyumbani. Alikuwa anarudi saa 6, leo ndo amelala huko huko baada ya maombi ya kufunga. Amechoka. Mtumishi wa Mungu akachoka, akaona hii hali imekuwa ni mbaya. Biblia inasema akajilaza, akajiombea kufa. Leo usijiombee kufa unapochoka. Omba Mungu akupe chakula uinuke utembee. Alipochoka hakuomba nguvu mpya, hakuomba chakula kipya, hakuomba mafuta ya Roho Mtakatifu mapya, akaomba roho yake ife. Alipoomba afe, Mungu akasema hayo sio maombi. Maombi ya sahihi ni chakula, ni neno la Mungu. Maombi unatakiwa kuomba ni ya chakula na maji. Unatakiwa kuomba upate neno la Mungu la kukutoa hapo na upako wa Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Akamletea mkate, akamletea na maji, ambayo maji tunatafsiri kama nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatafsiri mkate kama neno la Mungu ali hai. Kwa hiyo nini kitakutoa leo kwenye hilo eneo? Ni neno la Mungu ali hai. Ukijenga imani kwenye hiki ninachosema, neno la Bwana limekujilia na utaondoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utasimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akaletewa mkate na malaika uliookwa motoni. Biblia inasema akala, akanywa na maji, akalala tena vile vile, akajiombea kufa. Mungu akasema no, mimi nimegoma ufi, wewe unatakiwa upokee neno langu na mkate kwa njia ya malaika. Alipigwa injili na malaika kainuka. Na hii injili inatakiwa uinuke, umwambie nimechoka lakini nainuka, nimekata tamaa lakini nainuka, nimevunjika moyo lakini nainuka. Hii ni saa ya kuinuka waliochoka. Ukichoka usiombe kufa, mtu wa Mungu. Omba nguvu mpya. Akapewa chakula kipya kutoka mbinguni, akapewa maji mapya. Hakukuwa na maji pale. Na mimi nasema utapokea anointing kutoka mbinguni, itaenda kukuvusha mahali umechoka. Utapokea chakula kitokacho juu kitakachokusaidia kuvuka. Sikiliza, jambo natakiwa kufanya ukichoka ni kuhitaji neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zikuvushe mahali umekwama. Natamani neno la leo likufufue. Natamani neno la leo likakuinue. Mwambie Bwana, kwa neno lako leo nitainuka. Najua nimechoka, lakini kwa neno lako nitasimama. Nahitaji nguvu zako Bwana. Elia kala kanywa, akatembea siku 40. Haijalishi jaribu lako lina miaka 5, mwambie Bwana nipe mafuta, maana haliwezi kuisha muda huu. Nasema mimi, kama mwisho wa jaribu lako ni leo, litaisha. Kama ni kesho, nakuombea anointing, ni mafuta ya kutembea kwenye hilo jaribu huku ukiwa mshindi. Sijui kama unanisikia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia akuombea jaribu liishe pale. Elia aliombea nguvu za kutembea kwenye lile jaribu mpaka linaisha. Anatembea siku 40 na ile nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda pamoja naye. Usikii tena Elia analalamika, usikii tena Elia anasema uniombee, anajiombea kufa. Unasikia Elia anaendelea mbele, anaenda kumpaka mafuta huko Elisha, anakuwa mahali pake, ndipo anaondoka. Hauwezi kuondoka mpaka Elisha umempaka mafuta, amesimama mahali pako. Mpaka Yehu umempaka mafuta, amesimama mahali pako. Mwambie Bwana, sijiombei kufa, ninaombea kushinda kwa hii jaribu, ninaombea kuinuka kwa hii jaribu. Achana na mambo ya kujiombea kufa, omba mafuta atakao kuinua kwenye hiyo biashara. Achana mambo ya kukata tamaa mpendwa, achana mambo ya kusema siwezi. Sema yuko Mungu anaweza kunisaidia, yuko Bwana anaweza kuniinua, yuko Bwana anaweza kunisimamisha, yuko Bwana anaweza kunitia nguvu, yuko Bwana anaweza kuniinua tena. Sikiliza, kila mtu huwa anachoka, ila kirudi kwa Bwana anapata nguvu mpya. Rudi kwenye asili ya nguvu zako pindi unapochoka. Unapochoka rudi kwenye asili ya nguvu zako. Wachawi wakichoka, waganga wakichoka, wanarudi kwenye asili ya nguvu zao kwa shetani. Tunarejea leo kwenye asili ya nguvu zetu kwa Bwana, kumwambia Bwana, wewe ndio chanzo cha asili ya nguvu zetu. Tunapoishiwa mafuta, tunarudi kwenye asili ya mafuta, tunarudi kwenye asili ya nguvu zetu. Oh, Tunaenda mbele za Bwana aliye hai, yeye aliye asili ya nguvu zetu, kwa sababu sisi hatuna nguvu wenyewe, nguvu zetu ziko na Bwana. Asili ya nguvu zako ni Mungu wako aliye hai. Turudi kwa Mungu aliye hai, tukamwambie Bwana, ni kweli tumechoka. Na Yesu anamwambia Bwana, ni kweli siwezi, kikombe hiki kiniepuke, lakini Bwana si kama nitakavyo mimi. Bible inasema alipomlilia Bwana, malaika kaja akamtia nguvu. Kuna malaika atakuja kukutia nguvu utakaporudi kwenye chanzo. Haujarudi kwenye chanzo, malaika hajaja. Unaporudi kwenye chanzo cha asili ya nguvu zako, yule anayekujaza anajua okay, kuna mtu amepungukiwa, anakujaza tena nguvu zake. Na pindi anapokujaza unajazwa. Malaika akiweka mkono juu yako, unapokea anointing mpya, unapokea mafuta mapya. Oh, sijui naongea na mtu hapa. Samsoni alipokea nguvu mpya akainuka yeye aliyechoka. Yesu alipokea nguvu mpya kwa malaika akaendea msalaba kwa ujasiri. Haujalishi shida yako inatisha, utaiendea kwa ujasiri. Kwa nini? Umejazwa, umefika kwenye chanzo na umepokea nguvu kwenye chanzo, na unatoka kwenye hicho chanzo ukiwa na uweza. Huoni tatizo tena, huoni kama jaribu tena, maana umejazwa nguvu za Mungu aliye hai. Jaribu limegeuka kuwa chakula, majitu yamegeuka kuwa chakula. Watu wanaona majitu, wewe unaona nyama, unaona mishikaki miili yao, unaona kuta za Yeriko zikianguka. Watu wanaogopa wataingiaje, watu wanaogopa watapitiaje. Wakati unawaza nitazaaje mimi tasa, watu wanaona watoto kwenye tumbo lako, maana umerudi kwa Muumbaji, maana umerudi kwa Bwana wa majeshi. Unaona watoto mapacha wako ndani yako, unaona utaji uko ndani yako. Nini? Umerudi kwenye chanzo. Kuna mahali umefika umechoka, yeye ni Ebeneza. Tunahitaji kurudi kwenye chanzo, tunahitaji kurudi kwenye chanzo, tunahitaji kurudi kwenye chanzo. Yeye ni chanzo cha nguvu zetu. Mungu ni chanzo cha nguvu zetu. Neno lake ni msaada wetu. Oh, maombi ni msaada wetu. Turudi kwenye chanzo, tukamwambie Bwana, tukamwambie Bwana, wewe uliyechoka, wewe uliyekata tamaa, kuna mambo mazito unapitia na nafsi yako imefika imeinama, mwambie Bwana, narudi kwenye chanzo kuchukua mafuta. Ninajua karibia kila mtu ana jaribu lake, hata mimi ninalo la kwangu na unalo la kwako. Mwambie Bwana, naomba nguvu mpya zitakazonisaidia kutembea kwenye hili jaribu. Haijalishi Mungu lina muda mrefu, lakini nisaidie kutembea kwenye hili jaribu. Haijalishi Mungu li jambo limetembea kwa muda mrefu, nafika mahali kuchoka, lakini Mungu narudi kwenye chanzo. Wewe ni sababu ya mimi kuwa hai, wewe ni sababu ya mimi kuwa na nguvu, wewe ni sababu ya mimi kusimama, wewe ni sababu ya mimi kuwa mshindi, wewe ni sababu ya mimi kuwa jasiri, wewe ni sababu ya mimi kutembea, wewe ni sababu ya mimi, e Bwana. Wachawi wanarudi kwenye chanzo, waganga wanarudi kwenye chanzo, na sisi tunarudi kwa Bwana, na sisi tunamwendea Mungu aliye hai.